Stori zikiwaga nyingi watu wa Singeli wana, yani kuna siku niliona Dulla Makabila nawe kama mmewashiana moto. Kesho yake naona kaposti ngoma yako. Yani kwenye Singeli imekuwa ni kawaida, wakati ndo wanaonekana kama sela, yani kama inaweza kawa vita vita. Lakini nyinyi kwenu leo mnaona Meja Kunta kaongea hivi kwa Dulla, kesho unaona washikaji wanakula bata zao kwa maeneo. Hii inakuwa ni aje kwenye upande wenu kama vitu haviwi serious?
Mimi I don't care, afu mimi simfagilii mtu yoyote yani. Mimi na maisha yangu kimpango wangu. Yani Dulla yenyewe mimi simfagilii na sina story naye na sio mwanangu. From nowhere tu alienda akaniongelea vile, mimi nikikutana na waandishi wakiniuliza mimi najibu swali kutokana na vile ambavyo mimi naona mimi mwenyewe kutokana na nafasi yangu. So nilienda sehemu nikaulizwa kuhusu nyimbo yake, na uzuri ni mtu wangu ambaye nilikuwa naye karibu na alinisikilizisha nyimbo yake before, nikatoa comment zangu nikasema nyimbo kali, lakini kwenye ukali kuhusu hiyo verse sijui ya nani nani mimi sijasikia, cause mimi mtu ambaye wamemwimba humo naheshimiana naye na sina story naye mbaya, tunaishi kwenye mipaka, so siwezi kukaa nikatoa comment yote kwenye hiyo swala la yeye kumuimba Lavalava, siwezi. Kwa mimi niliongea kwenye nafasi yangu na sikuongea vibaya, nilisema nyimbo nzuri na namba nzuri na nini na nini hivyo. Yeye akatoka akaenda kuongea ongea, sikujua alikuwa anatafuta nini, labda alikuwa na nao zake na nini, lakini mimi sifagilii hizo mishe. Kwa nilimchana pale pale na nikakausha mpaka leo hivyo tunaishi hivyo.